La mitihani la taifa NECTA limezindua vitabu vya uchambuzi wa mitihani wa kidato cha pili na cha nne, lengo hasa ikiwa ni kuwarahisishia wanafunzi kufahamu maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kwenye mitihani na kuonekana kuwashinda wengi wao. Upendo Michael ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vitabu 1,295,000 vitasambazwa nchini kote vikiwa na majibu ya maswali yanayotajwa kuwa ni magumu kwa wanafunzi na wengi wao wameshindwa kupata majibu yao, lakini sasa watapata ufumbuzi wake. Uzinduzi wa vitabu hivyo umefanywa na Waziri wa Elimu ya Mafunzo ya Ufundi, Dr. Shukuru Kawambwa, ambaye anatumia fursa hii kueleza umuhimu wa vitabu hivyo.
Kazi ya uchambuzi wa matokeo ya mitihani inayoendeshwa na Baraza la Mitihani ambako kumewawezesha walimu na wanafunzi kutumia taarifa za tathmini ya ufaulu wa watahiniwa. Walimu wameweza kubainisha maeneo yenye mapungufu katika kufundisha na kujifunza na kuyafanyia kazi kwa minajili ya kuongeza ufaulu. Na hivi leo tunazindua uchambuzi, vitabu hivi vya uchambuzi. Hili ni jambo kubwa sana.
Mwenyekiti wa NECTA ni Profesa Rwekaza Mukandala ameeleza namna ambavyo shule za serikali zimefanikiwa, huku pia akitoa tathmini ya matokeo kwa mwaka 2014.
Ufaulu wa shule za serikali unazidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Takwimu za ufaulu mwaka 2013 na 2014 zinaonyesha kuwa wastani wa ufaulu wa shule za umma katika mtihani wa kidato cha 4 umepanda kwa asilimia 13.30 kutoka asilimia 50.48 mwaka 2013 hadi asilimia 63.78 mwaka 2014, wakati ongezeko la ufaulu kwa shule zisizo za serikali ni asilimia 1.2 tu, yani kutoka asilimia 83.95 mwaka 2013 hadi asilimia 85.16 mwaka 2014.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limezindua pia mpango wa kupata matokeo kwa njia ya simu za mkononi ujulikanao kwa SMS Portal, unaowawezesha wanafunzi kupata matokeo yake na kupunguza msongamano wa watu kwenye vibanda vya intaneti wakati wa matokeo. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.